Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ningependa tujifunze faida za kutii na hasara za kutokutii. Tunapokuwa tunasoma Biblia, tunaona watu waliomtii Mungu walipata faida gani na watu ambao hawakumtii Mungu walipata hasara gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ningependa mtu mmoja mwenye Biblia anisomee Yona 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Nasoma katika jina la Yesu. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja na Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapokuwa tunaisoma Biblia takatifu ya Bwana, tunajifunza Yona, Mungu alimwambia aende Ninawi, lakini kwa sababu ya kukosekana utii, kwa sababu ya Yona kutokutambua kwamba aliyemwagiza ni mtu gani, Yona akaamua kukimbilia Tarshishi ili ajiepushe na uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaomba tuwaulize hawa hivi vyakula uwaga wanaiba wanapeleka wapi?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ina maana Yona kipindi yupo kwenye kile chombo, tunasoma kama unaambiwa ni merikebu, ila ameingia kwenye kile chombo, naye kwenye kile chombo kulikuwa kuna watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambao walikuwa wanasafiri kuelekea Tarshishi. Mungu akatuma upepo mkali. Ule upepo ukaanza kuipiga merikebu mpaka merikebu ikataka kuvunjika. Kwa nini? Kama Yona alikuwa amekosa utii, je, kwenye merikebu nzima kulikuwa kuna watu wote ambao walikuwa hawana utii? Hapana.
Isipokuwa Mungu aliamua kutuma ule upepo kwa ajili ya kwenda kumuonyesha Yona makosa aliyoyafanya, kwa sababu Yona alikuwa amekosa utii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ina maana kuna watu wengine ambao walikuwa kwenye ile merikebu, aidha walikuwa wana utii ndani yao. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukawa wewe mtumishi wa Mungu sana, unafanya kazi ya Mungu vizuri sana, lakini ndani yako ukawa unaishi na mtu ambaye hana utii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza wakati mwingine unapitia mapito, unapitia changamoto nyingi. Kumbe hizo changamoto hazisababishwi na wewe, bali zinasababishwa na mtu ambaye uko naye ambaye amekosa utii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulieni kwanza, tulieni. Nini? Tulia. Jamani, nyie ambao mko humo ndani. Hamtaki kusikia, si ndio? Toka basi, toka. Toka ndani. Hamtaki kusikia. Wewe moto. Alexi. Huku ndo uoga mnajificha, si ndio? Mesa. Siku nakunywa pombe nilikwambia unasema kwamba hunywi pombe. Pius, Zebida. Alexi.
Huyo sio Alexi.
Ule upepo kipindi unatokea kwenye ile merikebu, kulikuwa kuna watu wengi, lakini wao watu wengi walianza kusumbuka na ule upepo. Watu wengi walianza kuteseka. Unapokuwa unasoma Biblia, ina maana mpaka kila mmoja akaanza kumuomba Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upepo ulizidi kuwa mkubwa. Ule upepo ulikuwa sio kwa ajili ya watu wote ambao walikuwa kwenye ile merikebu. Ule upepo ulikuwa ni kwa ajili ya Yona ambaye alikuwa hajamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuona tunakutana kila siku kanisani, tunakutana kwenye sehemu za kufanya ibada za nyumbani pamoja, tukiwa pamoja hivi, lakini ukajikuta unapitia changamoto, unapitia misukosuko, unapitia maumivu makubwa, unashindwa kwamba hivi kwa nini mimi napitia hizi changamoto? Hivi kwa nini napitia maumivu? Kumbe sababu sio wewe, ni sababu ya mtu uliye naye ndio anasababisha hayo matatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu ya mtu uliye naye hana utii. Kuna matatizo yanakuja kwa huyo mtu ambaye hana utii, yanapokuja kwake yanakukuta kwa sababu wewe uko naye. Hayo matatizo inabidi yawakumbe nyinyi wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama unapokuwa tunaona Yona Mungu asingeweza kuweka upepo kwa special kwa ajili ya Yona, lakini kwa sababu Yona yupo kwenye kile chombo, Mungu akatuma upepo kwa watu wote ambao walikuwa kwenye kile chombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana ulifikia wakati wakasema wapige kura ili wajue kwamba huyu mtu anayesababisha matatizo ni mtu gani. Ndio walipopiga kura wakatambua ni Yona. Na walipotambua ni Yona, ikabidi wamtoe, wamtupe Yona. Wamtoe Yona, wamtupe kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walipomtoa Yona wakamtupa kwenye maji, upepo ukatulia. Na wakamshukuru Mungu, wakaweka nadhiri zao na safari yao ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wakati mwingine matatizo yako yaishe, lazima mtu uliye naye umtupe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mtu uliye naye ambaye hana utii, ambaye amekosa utii, mtupe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo maisha kumtupa, uachane naye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa walipomtupa Yona kwenye maji, wakaendelea na safari. Maana yake walimtoa mtu ambaye alikuwa amekosa utii. Haleluya.
Amen.
Lakini unapokuwa mtumishi wa Mungu, uko na mtu, unakaa na mtu anavuta bangi, hatuzuiliwi, kaa naye, lakini muelekeze habari za Mungu. Usishirikiane naye mambo ambayo sio yako nje na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Isipokuwa kaa naye, zungumza naye, mhubiri habari njema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio Alexi kama mnavyomdhania. Huyu ni pacha wake naingia na Alexi. Jamani, hawa ni mapacha. Niliwazaa wanne, wenzao niliwaacha porini. Sababu ya kuwaacha porini, baba yao alitaka kuwatoa kafara.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanakosa vitu vingi ni kwa sababu ya kukosa utii. Kuna ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kukosa utii. Kuna watu wanafukuzwa kazini kwa sababu ya kukosa utii. Kuna watu mambo yanakuwa magumu kwenye maisha yao ni kwa sababu ya kukosa utii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yona alitupwa akaingia, Mungu akawa amemwandalia samaki mkubwa. Yona akaingia kwenye samaki, yani akapewa usafiri wa samaki. Unaposoma Biblia Yona jinsi anavyosema kwa chini, maana yake mle kwenye samaki alikuwa anazungumza na paita kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mle ndani ya samaki ni sawa na kuzimu. Haleluya.
Amen.
Unapokosa utii, kuna maisha utakayoishi ni sawa sawa na kama unaishi kuzimu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Watumishi wa Mungu, tujifunze kumtii Mungu na tuepuke kukaa na watu ambao hawamtii Mungu. Haleluya.
Amen.
Tuwafundishe watu kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapomtii Mungu kuna faida ambazo tutazipata mtu unayemtii Mungu. Haleluya.
Amina.
Watu waliomtii Mungu, tunaposoma Biblia walipata faida. Na Mungu kuna ahadi alizowaahidi watu ambao walimtii Mungu. Haleluya.
Amina.
Mtu mmoja anisomee Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tujifunze faida za kumtii Mungu.
Mstari wa kwanza mpaka
wa 3.
Nasoma katika jina la Yesu. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi itakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amina. Mtumishi ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunajifunza faida za kutii. Tunajifunza faida za kumtii Mungu. Tumeona hasara za watu ambao hawakumtii Mungu. Tumesoma Yona tukajifunza Yona alipata matatizo gani baada ya kutokumtii Mungu alipoambiwa kwenda Ninawi akakimbilia Tarshishi. Sasa Ibrahim, Mungu akamwambia toka kwenye nchi ya jamaa zako, kwenye nyumba ya baba yako, uende sehemu nitakapokuambia mimi. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Mungu anamwambia Ibrahimu. Mpaka sisi hapa Mungu anasema na sisi. Unaposikia toka kwenye nyumba ya baba yako, toka kwenye nchi ya jamaa zako, maana yake wewe unapokuwa umechaguliwa kuwa mteule, umekuwa na nchi takatifu, nchi ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umekuwa sio mtu wa mila na desturi, umekuwa sio mtu wa asili. Lakini leo hii mtu anakuwa ameokoka, unasikia kaenda kujengelea makaburi, unasikia umeenda kufanya ibada kwenye makaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anamwambia Ibrahimu, achana na nchi ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uachane na jamaa zako na nchi itakayokuelekeza mimi, nitakubariki na nitawalaani watakao kulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka utii ili Mungu aweze kujidhihirisha kwako. Anataka uonekane kama jinsi Ibrahimu alipoambiwa achana na ndugu zako na akasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tumekuwa sisi watumishi wa Mungu mara nyingi tumekuwa tukipenda kuhubiriwa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumekuwa ni watu ambao tunaangalia mafanikio, kwamba unatamani mpaka watu nani, unashangaa kanisani kwetu watu wengine mnajua wanakimbia sehemu ambao wanasikia kwamba kuna mafanikio yanahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna mafanikio utakayoyapata bila kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anamwambia Ibrahimu, Toka kwenye nchi ya ndugu zako, uachane, utoke kwenye nyumba ya babako, nitakubariki na nitawalaani watakao kulaani. Maana yake kwamba Ibrahimu kama asingesikia sauti ya Mungu, maana yake Mungu anasema kama usipotoka maana yake sitakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mafanikio huwezi ukayapata bila kumtii Mungu. Hata kama ukihubiriwa utafanikiwa mchana na usiku. Bila kufata Mungu anachokitaka huwezi ukafanikiwa. Mtu mmoja alisomea Isaya 66 mstari wa pili.
Nasoma katika jina la Yesu. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hatuangalii kuhubiriwa mafanikio, tunaangalia Mungu anasema nini ili akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anasema ili yeye Mungu anaangalia mtu yule ambaye ni mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwenye roho iliyopondeka. Je, kama roho yako haijapondeka utayapata mafanikio? Kama wewe sio mnyenyekevu utayapata mafanikio? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ina maana unapokuwa mnyenyekevu, unapokuwa na roho iliyopondeka, Mungu huyo mtu ndo anapendezwa naye na ndo Mungu anayemwangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapoendelea kuisoma Biblia, Mungu ikafikia wakati akamjaribu Ibrahimu kwa mwanae wa pekee Isaka. Akamwambia, nahitaji umtoe mtoto wako umpeleke ukamtoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ibrahimu akambeba mtoto wake kwenda kumtoa nini? Sadaka. Ila amefika kule amemuandaa mwanae kwa ajili ya kumtoa sadaka, ndio malaika wa Bwana akamwijia na mwambia Ibrahimu, usinyoshe upanga wako au usinyoshe nani silaha kwa huyo mtoto, maana yake tumekuandalia kondoo nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo maana Ibrahimu baada ya kufanya vile vitu vyote ambavyo akaonyesha ni jinsi gani anavyomtii Mungu, Mungu akamwambia Ibrahimu, malaika, so kwa sababu umemtii Mungu utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapokuwa tunaonyesha utii kwa Mungu, tunapokuwa tunafanya mapenzi ya Mungu, hapo Mungu atajidhihirisha kwetu na tutauona uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pius, unanielewa vizuri?
Mzee wa kanisa, kama hawa ni mapacha, je, Pius na Mesa?
Hawa sio Pius na Mesa. Ilikuwa hivi. Dada, shikamoo. Marahaba, jambo. Jambo. Za kazi? Nzuri. Watoto wamewalaza? Wamewalaza kwa. Mbona wapo wawili? Unasema? Wapo wawili. Hawa ni watoto wangu. Niliwazaa mapacha.
Nakuelewa mtumishi. Maana nimependa sana hasa ulipozungumzia neno kutii. Maana hata Biblia inatuambia kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Na
Wow, Kidevu. Umekujaje nyumbani kwetu? Huyu mdogo wangu. Mbona unaniaibisha mbele za wageni? Nakuaibisha? Yaani mimi nimkumbatie mpenzi wangu afu niambie nakuaibisha wewe? Nakuaibisha kivipi?
Mdogo wako. Nani mpenzi wako?
Kidevu. Acha kujitoa kile basi. Yaani unataka kuonekana mbele ya dada yangu. Au unavichanganya na mimi na dada, si ndio?
Kidevu?
Kidevu. Jamani, kuna watu kule wamekamatwa. Wanafanana kuwa ina Zabida na Pius. Wapo kule wamekamatwa.
Jamani, twendeni mkaone. Twendeni kule. Huko.